Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na nilikudokeza mapema kwamba leo tutazungumza pamoja na mambo mengine, tutazungumziana kuhusiana na masuala ya kutoka nje ya nchi, na huu ni utaratibu ambao unaratibiwa na idara ya uhamiaji, kwa maana ya kuingia na kutoka nje ya nchi lazima kuna utaratibu unaozingatiwa. Na hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba serikali imezuia watu kutoka nje na wale ambao ni diaspora waishio nje kwamba wataingia kwa utaratibu ambao kidogo ulileta hofu kidogo. Kwa kutokana na hali hiyo, idara ya uhamiaji kama kutoa ufafanuzi, na leo hapa studio tunaye Ali Mtanda, huyu ni msemaji wa idara ya uhamiaji. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, shukuru.
Na tutajifunza mengi bila shaka. Haya ni mambo ambayo tunayazungumza mara nyingi kuhusiana na taratibu za kutoka na kuingia. Na katika siku za hivi karibuni, pamoja na kwamba kumekuwa na hizi tetesi kwamba serikali imezuia watu kutoka nje na wale ambao wanaishi nje kuingia, bila shaka tutapata ufafanuzi mzuri, lakini kumekuwa pia na malalamiko ya mara kwa mara kuhusiana na watu ambao wanakwenda kufanya kazi nje, hizi kazi zisizo za kijuzi sana kama uhudumu, house girl na vitu kama hivyo, kwamba wananyanyasika huko na kadhalika. Labda tueleze kidogo kuhusiana na hili. Ni ufafanuzi gani ambao tunapaswa kuelewa?
Labda nianze tu kabla sijafika katika eneo hilo la hayo malalamiko. Niseme tu utaratibu mzima wa utokaji na uingiaji nchini, kama ulivyoeleza kwamba idara ya uhamiaji ndiyo chombo pekee kilichopewa dhamana ya kuratibu swala zima la uingiaji na utokaji wa watu hapa nchini. Sasa zipo taratibu za pale Mtanzania anapotaka kwenda kutoka nje ya nchi. Kwanza tunaanzia eneo la kwanza kabisa la yeye kupata hitaji hili muhimu la kuwa na hati yake ya kuweza kusafiri nje ya nchi, kwa sababu tunasema hati ya kusafiri nje ya nchi kwa maana ya pasipoti. Hiyo ndiyo hati inayotolewa na serikali kwa raia wake kwa lengo la kuweza kumwezesha kusafiri nje ya nchi kwa madhumuni mbalimbali. Sasa utaratibu mzima wa namna mtu anaweza kupata pasipoti upo kwa mujibu wa sheria. Sheria hii ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 na kanuni zake ambazo zinamhitaji kwamba cha kwanza kabisa mtu aweze kuwa na uthibitisho wa uraia wake, lakini vile vile aweze kuthibitisha ile safari yake anakokule anakokwenda. Kwa mfano, labda unaweza kuwa unasafiri nje ya nchi kwa malengo labda ya masomo. Basi pamoja na kuthibitisha kwamba vielelezo vinavyothibitisha uraia wako, basi uthibitishe vile vile kwamba unakwenda nje, kwamba tayari umeshapata chuo nje ya nchi, kwa maana ile ule udahili. Vile vile kwa watu wanaokwenda kwa kufanya kazi, vile vile lazima waweze kuwa na mikataba yao ya kuweza kufanya kazi nje ya nchi. Kuna kundi labda kama unakwenda safari za kidini, basi tupate barua kutoka katika dhehebu ambalo wewe upo, kwa mfano labda kama safari za hija na kila kitu. Kwa hiyo mialiko kama hiyo huwa inakuwepo mara nyingi. Kwa hiyo idara ya uhamiaji inachokifanya kwamba ni kwanza inatoa sasa pasipoti kulingana na mahitaji hayo. Sasa nikirudi katika suala zima la tetesi ambazo zilikuwepo hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii kwamba idara ya uhamiaji na serikali kwa ujumla imeweza kuzuia baadhi ya Watanzania kuweza kusafiri nje ya nchi. Na taarifa hizi zilikuwa zinasema kwamba hata wale Watanzania ambapo wako nje ya nchi mara wanaporejea hapa nyumbani, basi watalazimika kufuata utaratibu maalum wa kuweza kupata kibali diaspora.
Kwa maana wale tunaoita diaspora sasa.
Sasa hizi taarifa zilikuwa ni za upotoshwaji na kupitia vyombo vya habari tulijaribu kuweza kuziweka sawa. Ni kwamba ukweli ni kwamba idara ya uhamiaji na serikali kwa ujumla imedhibiti utokaji nje ya nchi, hasa katika kundi la vijana. Vijana hawa mabinti wenye umri wa kati na wavulana, na imefanya vile kutokana na matatizo ambayo yaliweza kutokea kwa kundi hili katika siku za hapo nyuma. Kwa hiyo serikali ikasema hapana, kwa sababu walijikuta kwamba wanabadilishiwa mikataba yao ya kazi wakiwa nje ya nchi na kufanyishwa kazi zile ambazo kinyume na mikataba yao. Wengi waliripotiwa kwamba vitendo vile vya unyanyasaji na wengine kufanyishwa kazi ambazo hazikuwa za kistaha, pamoja ikiwa ni pamoja na kutumikishwa katika biashara hizi haramu za ngono.
Sawa.
Sasa
Kabla hujaendelea, mara nyingi panapotokea taarifa ambazo tunaziita za upotoshaji ambazo zina, mimi hujiuliza kwa nini huyu mpotoshaji amekuja na wazo hili ambalo haliko sawa. Je, kulikuwa kuna kitu kinachotaka kufanana fanana na hiki? Kwamba kwa nini anasema kwamba serikali imezuia baadhi ya watu? Ndio hiki ambacho nakieleza kwamba hili kundi la mabinti ambao wamekuwa wakienda huko na tunapata taarifa za kunyanyasika, sio?
ndio.
Aha.
Ya, ni kweli na nani hizi taarifa hizi zilikuja kutokana labda kama na baada sasa ya kuweza kusitisha safari za mabinti hawa. Sasa wako watu ambao walikuwa wanafaidika wananeemeka na biashara hii, na sisi tulikuwa tunaihusisha vile vile kwa namna moja au nyingine na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, ambapo kama serikali imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa ya kuzuia hii. Kwa hiyo tulikuwa tunachuja kuweza kujua kwamba anayekwenda nje ya nchi basi hakuna elementi hizi za usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu ndio kazi ya serikali ya kuweza kuchuja kuona anayesafiri. Kwa hiyo wako mawakala ambao walikuwa wanafanya sasa biashara hizi ambazo kwa namna moja au nyingine, kwa kutokana na hatua hii iliyochukuliwa na serikali, wakaona hapana, hawa lazima watakuna kitu wanakikosa. Kwa hiyo wakaamua sasa na wao kuweza pia.
Wao mawakala walikuwa wanatengeneza vigezo gani vya kupata sifa za kuwapeleka?
Mawakala wao kwanza walikuwa wanatafuta kazi nje ya nchi, lakini walikuwa wanafika hapa na kulikuwa na utaratibu hapo nyuma kwamba basi hawa wasichana wakaweza kupatikana, mawakala hawa walikuwa wanawabeba na kuja kuwatafutia sasa hati za kuweza kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo serikali iliweza kuliona hili na kuweza kusitisha sasa utoaji wa pasipoti kwa makundi haya, lakini ikisema kwamba basi mtu mmoja mmoja anaweza kuja kuomba, lakini na sisi tutaangalia sifa na vigezo alivyo navyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza kuweza kuzuia nani hizo safari hizo.
Kwa sasa hivi mawakala wale hawatakiwi kuja na hiyo request ya kutaka passport na visa, I mean passport kimsingi.
No. Ya, kwa uwasilishwaji wa maombi ya pasipoti kwa makundi, ambapo hapo nyuma kwamba mawakala hawa ndio walikuwa wanakuja kuwadhamini. Kwa hiyo serikali ikasema hapana, utaratibu huu wa kuweza kuwasilisha, isipokuwa mtu mmoja mmoja anaweza kufika sasa kuweza kuomba pasipoti yake, na sasa idara ya uhamiaji itaweza kuchuja sasa kulingana na sifa za muhusika. Kwa hiyo baada ya zuio hilo ndio ikaweza kuibuka sasa hiyo hali ya kwamba kwa sababu hiyo ni hatua ya awali, lakini hata pale wanapokuwa wanasafiri kupita katika vituo vyetu vya kuingia na kuweza kutoka nchini, tulikuwa tunafanya mchujo mwingine wa kuweza kuhakikisha kwamba wale wanaokwenda ni wale ambao wanastahili kutoka. Ndio.
Kunao mawakala ambao wanawapeleka vijana wa kike na wa kiume kwenda masomoni.
No.
Hawa wanakutwa na zuio hili?
Hapana. Hili kundi halihusiani kabisa. Nimesema kwamba ni kundi la wasichana na wavulana ambao walikuwa wanakwenda nje ya nchi kuweza kufanya kazi ambazo zisizo za kiujuzi, sana sana zilikuwa ni kazi za ndani na kazi nyingine ambazo zisizo. Kwa hiyo lakini hawa makundi yote, wanafunzi na wale wengine wote ambao walikuwa wanawasilisha maombi yao kwa makundi, kama utakuta kuna kundi labda la wanamichezo wanatoka nje ya nchi, kuna kundi labda askari wetu wanakwenda katika mission mbalimbali nje ya nchi. Haya makundi yote yanaendelea kuhudumiwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Ndio.
Naam, kwa hivyo sasa pamoja na kwamba umeshaeleza kwa ufupi, kwa hivyo sasa utaratibu wa huyo kijana binti ambaye bado na yeye ana haki ya kuomba, sio? Utaratibu gani utafanyika ili kwa kumpa haki?
Ya, niseme ni haki na ni jambo jema, kwa sababu kufanya kazi mahala popote pale ni jambo jema. Na hata kuweza kutoka au kama sema kama kutoka usafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine ni jambo ambalo lipo kisheria na mtu anaruhusiwa kuweza kufanya vile, isipokuwa ni ule utaratibu wa kisheria ambao unapaswa kuweza kufuatwa ndio unaweza kuzingatiwa. Sasa kwa utaratibu uliopo sasa hivi ni kwamba kwa maombi yale wale wote ambao mikataba mipya kwamba mtu ameweza kupata kazi nje ya nchi, hasa katika kundi ile ambalo niweza kulitaja kwamba serikali imesitisha, haijafuta. Ieleweke wazi kwamba serikali imesitisha kwa muda ikitafuta utaratibu mzuri wa kuweza kuwaruhusu vijana wa kuweza kutoka nje ya nchi. Na wale wengine wote ambao pale nyuma waliweza baba kama ambao tayari wapo nje wanaweza kufanya kazi, tulielekeza kwamba labda kama mtu ana mkataba wa kuanzia miezi 6 na kuendelea, na labda angeweza angependa kuweza kuja nchini, anaruhusiwa na kuja kufanya matembezi yake, na atakapokuwa ameamua kuweza kuondoka kurejea sasa kazini kwake, basi ni vema akapita sasa na huu mkataba, lakini aonyeshe vile vile kwamba huyu anaishi kihalali katika ile nchi ambapo anakwenda. Kwa hiyo hawa wote wanaruhusiwa, wanapita, wanaendelea kama kawaida, isipokuwa kwa wale wapya ambao walikuwa wamekwenda ni mpaka pale sasa serikali itapokuja sasa na huo mpango wake wa kuweza kuhudumia nani.
Bila shaka ndio maana wakapata hofu kwamba wale ambao tayari wako kule nje ya nchi katika hizo hizo kazi zisizo za ujuzi wanaogopa sasa tukirudi nyumbani basi ndio tayari tena hatutatoka tena.
Ndio. Naam. Wasiwe na wasiwasi kabisa. Maelekezo yako wazi, ni kwamba wale wote ambao wana mikataba halali wako kwa waajiri wao, na mikataba yao inaanzia kuanzia miezi 6 na kuendelea, basi watakapofika hapa nchini, ili mradi tu waweze kuzingatia kwamba watakapokuja basi wasisahau ile mikataba yao, lakini wasisahau vile vile hati zile au vibali vyao vya kuweza kuishi nje ya nchi. Watakapopita katika vituo vyetu vya kuingia na kutoka hapa nchini, watavionyesha pale kwa maafisa wa uhamiaji na watawaruhusu kurejea kwa waajiri wao. Ndio.
Katazo hili au zuio hili mmesikia likilalamikiwa? Manake tumeshuhudia watu, mabinti hawa na vijana wakilalamika wao kwamba wanapokwenda kule wanatumikishwa, wananyanyasika. Nilitegemea kwamba itakuwa ni furaha kwao. Wanasemaje? Mnasikia nini kama maafisa?
Wako baadhi ambao kwa kutokuelewa wanakuwa wanalalamika na wanajaribu kutumia njia nyingine zisizo sahihi, kwa kuelewa kwamba serikali ina dhamira njema kabisa kwao, kwa usalama wao na pale wanapokwenda, na ni kwa lengo kuweza kuwapatia kinga wanapo nje ya nchi, na ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo wapo ambao wanaweza kulalamika na wanaweza kutumia njia. Tumepata taarifa kwamba wanaanza sasa kutumia njia nyingine, kwa mfano njia za barabara kupita katika mipaka yetu ya Horohoro pamoja na Sirari, wakianzia safari zao nchini Kenya. Kwa maana hapo wanaondoka na hati ya dharura, lakini wakifika nchini Kenya ndipo wanaweza kuanzia safari zao. Sasa hii tuseme tu kwamba ni utaratibu ambao sio salama sana, kwa sababu unapotoka nchini kuna kopo na rekodi zako kwamba umetoka unaelekea wapi kwenda kufanya nini. Sasa unapoanzia safari yako katika nchi nyingine, mara nyingi zile taarifa zako hata kama akipata tatizo kule inakuwa ni vigumu sasa kuweza kumtrace kwamba huyu mtu aliondoka lini, kuelekea wapi. Hii sasa kwa usalama wao si vema sana, lakini hata hivyo sisi tuko imara katika mipaka yetu yote, na mara nyingi tulikuwa tukiwakamatia katika maeneo yale ya mipaka ile wakijaribu kutoka na kuanza safari zao katika nchi jirani.
Kwa kuwa umeleta hili swala la kusafiri kwa njia ya barabara, hebu tuliweke hili pia ambalo limejitokeza hapa nchini katika maeneo yetu ya mipakani, tunaopakana labda Burundi, Rwanda, kule Kongo na kwingineko.
Ndio.
Kuna baadhi ya wahamiaji wamekuwa wakiingia nchini na mabasi yanaposafiri sasa kutoka huko katika mikoa ya pembezoni kuingia huku, katikati hapo ya safari yanasimamishwa na maafisa wa uhamiaji, na wataingia watakagua, waona mbinu zao za kujua Mtanzania ni yupi, tofauti tofauti.
Ndio.
Baadhi ya watu wamekuwa wakikamatwa na kushushwa. Sasa swali likawa linaulizwa kwamba hivi ni kwa nini utaratibu wa kuwakamata hawa watu usianzie katika vituo vya kukatia tiketi ambapo labda Watanzania wataonyesha vitambulisho? Hilo likoje? Watu walilalamika lalamika sana wakati fulani.
Ya, ni kweli lazima niseme tu kwamba kwa hawa mara nyingi ambapo nasema kama labda kama ni wahamiaji haramu. Mhamiaji haramu ni mtu ambaye unasema kama anapita, anavuka mpaka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini bila kufuata utaratibu uliopo kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, nchi yetu inasema kwamba unapokusudia kuja Tanzania, basi ni vema ukawa na passport ya nchi yako, lakini pia upate ruhusa ya kuweza kuingia hapa nchini. Lakini cha tatu, upite katika mpaka rasmi ulioainishwa. Mpaka rasmi ni kama hiyo, kuna viwanja vya ndege na mipaka ile mingine yote ya nchi kavu. Sasa mara nyingi mhamiaji haramu kwa sababu anakwepa kupita utaratibu huu wa kawaida, anapita katika maeneo ambapo mipaka ambayo si rasmi, tunasema kama ile ni zile njia za panya. Kwa hiyo mara nyingi hata kama mtakuwa na utaratibu wa kuweza kukagua pale mpakani na kwamba katika vituo vya basi na vitu gani, mara nyingi hawa hawapiti eneo hilo. Wanapita katika maeneo pembezoni, lakini wanaanzia safari zao wakati mwingine labda katikati. Hao makala ambao sema kuna watu hapa ambao wanahusika na hizo biashara za kuweza kuwasafirisha, usafirishaji haramu wa magendo ya binadamu. Kwa hiyo wao ndio wanaweza wakapanga wakajua kwamba wanawachukua pointi moja kwenda kuwapeleka pointi na watapandia wapi.
Kwa hiyo ndio maana kwamba sasa katika utaratibu wetu wa ufanyaji kazi ili kuweza kudhibiti sasa hilo, kwa hiyo tunafanya kazi kwanza katika eneo la mpakani, lakini katika eneo la katikati ya nchi kama hivyo unavyoweza kuona kama kuna roadblocks mbalimbali ambapo kote tunaweka vizuri kuweza kupekua na kujua kwamba mtu ambaye hatakiwi nchini basi asiweze kupita. Ndio.
Sawa, asante kwa ufafanuzi. Turudi kwenye hili sasa la kusafiri kwenda nje. Mambo gani ambayo unafikiri ni muhimu sana sasa Watanzania waelewe ili kuondoa hiyo dhana ambayo imekuwa ikijengeka? Pamoja na kwamba umeshafafanua, labda kuna dondoo ambazo unataka kusisitiza
Niseme tu kwamba mtu anapotaka kusafiri nchini kwa malengo mbalimbali, kwa maana ya kutoka sasa nchini.
kwa maana ya kutoka
Nimezungumza moja kwamba ni lazima kwanza awe na hati ya kusafiri. Hilo ni jambo la msingi kabisa, hakikishe kwamba ana pasipoti yake. Lakini cha pili ni kupata ruhusa ya kule anakokwenda. Hapa sasa ruhusa inamaanisha kwamba ni ile visa. Ziko nchi ambazo tuna taratibu wa kuweza kutozana visa na ziko nchi ambazo tumeondoleana visa.
visa.
Kwa mfano nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, unapokwenda katika nchi hizi kwa malengo tu ya matembezi ya kawaida, sio ya kibiashara, basi hapa wewe huna haja ya kuweza kupata visa. Cha msingi ni kuwa na pasipoti yako ya Tanzania na kuelekea katika hizo nchi, na ukifika pale kwa mamlaka zile watakupatia sasa wao sasa siku za kuweza kukaa kule kwa madhumuni ambavyo wewe umeweza kwenda kule. Lakini kwa zile nchi zote ambazo tuna utaratibu wa kuweza kutozana visa, basi wawasiliane kwanza na balozi za nchi wanazokwenda ili wahakikishe kwamba wanapata ruhusa ya kuweza kuingia katika hizo nchi, kwa sababu idara ya uhamiaji kwa Watanzania hawa ambao sisi tunaishia kuweza kuwapatia hati za kusafiri, lakini ruhusa ya kuweza kuingia katika hizo nchi inategemea na nchi husika, kwa maana ya balozi zilizoko hapa nchini. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Lakini kwa wale ambao wanasafiri sasa, baada ya kuweza kupata pasipoti yako na kuweza kupata visa ya nchi unakokwenda, lakini kwa mfano unakwenda hizo nchi kwa labda kwa matembezi ya kawaida, basi unapokwenda sasa ile tiketi yako inatakiwa kwenda na kurudi, go and return ticket. Hiyo ndio utaratibu ambapo dunia mzima inafuata. Sasa wako watu ambao utakwenda na utarejea hapa nchini.
Na lazima tuone kwamba utaenda na utarudi.
Sasa ziko changamoto nyingi.
Nikisema bwana mimi nitakata tiketi baada ya kurudi
Hapana. Sasa hilo sasa kwa sababu na uwe na fedha za kuweza za kutosha za kuweza kujikimu.
ya kutosha.
Hapa malalamiko unayoweza kuyasikia ni katika michujo hii ambayo tunaweza kuwachuja hawa watu wanaweza kunani. Ni mara nyingi unakuwa mtu amekata tiketi ya kwenda tu, lakini ukimuuliza anasema nakwenda matembezi wapi, labda Dubai.
Lakini huyu ni wa matembezi, lakini yule wa kwenda kufanya kazi hahitaji tiketi ya kwenda na kurudi.
Ndio. Ndio. Ndio hapo sasa inakuja mikataba ile ya kazi.
Aha. Kwa hiyo badala ya tiketi ya kwenda na kurudi, basi tuoneshe una mkataba na kwamba utakwenda kukaa.
Tuonyeshe una mkataba utakwenda kukaa.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni taratibu za kawaida kabisa za nchi ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Ndio.
Kuna jingine labda ambalo ungependa kutuelimisha?
Lingine ni kwamba katika swala hili Watanzania watuelewe kwamba tunalo tatizo kwa maana ya swala hili la usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu Tanzania kama nchi nyingine duniani zimekumbwa na changamoto hii ya usafirishaji wa binadamu, kwa sababu imetajwa kama kwanza ni chanzo cha usafirishaji wa binadamu, kwamba wako Watanzania wenzetu ambao wanatoka hapa wakielekea katika mataifa mengine, lakini wakiuzwa bila wao wenyewe kujijua, kwa sababu usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu yuko hapa wakala ambapo yeye anajua dhamira moyoni mwake, anajua kwa sababu huyu namchukua huyu mtu nampeleka mahali fulani kufanya kazi 1 2 3, lakini ukifika kule sasa hali inakuwa ni tofauti. Sasa hapo wewe unakuwa umelaghaiwa. Kwa hiyo wako Watanzania ambao wanachukuliwa hapa wanapelekwa katika nchi nyingine, na takwimu tu za hii tume sasa hii ya kudhibiti biashara haramu ya kibinadamu toka kipindi cha mwaka 2015 17 hapa karibuni Watanzania 500 walikuwa ni wahanga wa biashara hii haramu. Lakini hata juzi tu hapa katika kipindi cha mwezi Juni, Januari mpaka Juni, kuna Watanzania kama 13 hasa katika kundi moja tu ile la wasichana hawa waliweza kurejeshwa hapa nchini wakiwa ni wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu. Na kati yao kuna Watanzania wawili ambao walikuja hapa lakini walikuwa wamefariki dunia, lakini ikitajwa kwamba ni manyanyaso na mateso ambayo waliweza kuyapata kule nje ya nchi, ingawa tayari uchunguzi unaendelea kuendelea kwa serikali inaweza kuchukua hatua kulingana na hilo. Kwa hiyo lakini Tanzania imetajwa kwamba ni njia, kwa maana kwa wako raia wa nchi nyingine ambao wanapitishwa hapa kuelekea katika mataifa hayo mengine. Na tumekuwa tukizuia hapa Watanzania wengi tu wa mataifa mengine mpaka nchi jirani wanachukuliwa hapa, lakini sisi tunazuia, tunawarejesha katika mataifa yao. Lakini Tanzania imetajwa kuwa ni mwisho, kwa maana destination, kwamba wako raia wa nchi nyingine wanachukuliwa huko wanakuja kuletwa hapa wakiuzwa. Sasa tuna kesi mzuri tu ya raia kutoka Nepal ambao tuliweza kuwakomboa hapa, wakitumikishwa katika kwamba waliletwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya kucheza, la kusema kama ni ngoma za kiutamaduni za kule na nini, lakini wakajikuta kwa katika madangulo wakifanyishwa kazi ambazo sizo zile za kistaha hapa hapa kwetu, na tuliweza kuwarejesha nchini kwao, mabinti pia.
Hapa hapa kwetu. Walikuwa mabinti pia.
Kwa hiyo tatizo hili tunalo. Kwa hiyo wasione kama tunavyowauliza maswali mawili matatu wakaona kwamba ni usumbufu wakati wao. Wale ambao ni genuine kabisa, hawana matatizo yote na nini, hawa wala hatuna ugomvi nao, wanapita kwa mujibu wa taratibu zilizopo.
Swali litakuwa lina usumbufu ikiwa halina jibu. Lakini swali lenye jibu halina usumbufu.
Sawa sawa. Ile kama lenye jibu halina usumbufu.
Nikushukuru sana kwa maelezo na ufafanuzi.
No.
Lakini mwisho, japo si kwa muhimu, tunaendelea na zoezi la utoaji wa passport mpya, sio?
Ndio.
Swali ambalo nimeulizwa nikaombwa niulize. Anasema nina passport ya zamani, haijapita muda wake, ninataka kubadilisha sasa, nifanyeje?
No. No. Niseme tu kwamba ukomo wa passport hizi tulizo nazo ni 2020, lakini haizuii mtu kuja kuibadilisha passport yake. Milango iko wazi muda wowote, kama mtu ana muda aweze kuja kuibadilisha.
Aha. Je, sifa za mimi ninayemiliki passport ya zamani ninayetaka kuibadilisha sasa kabla ya muda wake kufika, sifa zangu ni sawa na zile za yule ambaye hana kabisa?
Ndio. Ndio. Sifa sio sawa. Kwa mfano wewe tayari unayo passport yako, kwa hiyo utahitaji tu kuleta vile vielelezo vyako ambavyo kuweza kuthibitisha sasa uraia wako, kwa sababu tunaendelea kuchuja tena. Hilo zoezi tunalifanya, lakini wewe sasa sifa ya kusema kuleta sasa uthibitisho wa kule unakokwenda, kwa sababu muombaji mpya lazima atathibitisha kwamba basi tulete anakwenda wapi, kufanya nini, tuletee ushahidi.
Aha. Anaenda wapi?
Lakini kwa yule ambaye tayari anayo ni kuleta vile vielelezo vyake vinavyothibitisha uraia wake, na kama ameajiriwa labda ni mwajiri wake, barua yake ya utambulisho na kitambulisho chake cha kazi. Hajaajiriwa ni barua tu ya utambulisho kutoka kwa mwenye serikali za mitaa na pasipoti yake na kitambulisho cha taifa, basi inatosha kuweza kupewa pasipoti ya Tanzania.
Maelezo yako yananishawishi kuuliza tena swali la mwisho la ufahamu sasa.
Ndio.
Hili swali ambalo limekuwa likizungumzwa zungumzwa kwamba kama ni haki yangu kupata passport, ni kwa nini lazima nitoe uthibitisho wa huko ninakotaka kwenda? Je, nikisema no, nataka passport ili wakati wowote nitakapopata safari nisipate usumbufu, kwa sababu huko ninakokwenda bado nitafuata utaratibu wa kutafuta visa.
Ya, ni kweli ni swali la msingi kabisa na tunakubali kabisa, hakuna ubishi kabisa kwamba ni passport ni ya haki ya kila Mtanzania, lakini kila Mtanzania anayetaka kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo ipo ni haki, lakini kwa yule Mtanzania anayetaka kusafiri nje ya nchi, kwa sababu sisi kama idara ya uhamiaji, kama serikali, kazi yetu ni kuwawezesha Watanzania kuweza kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo pale unaposafiri na unao uthibitisho kwamba unako kwenda, kwa sababu mantiki yake ni pamoja ni kwamba ni hati ya kusafiria, lakini vile vile tunadhibiti kwamba utolewaji holela wa pasipoti bila kuwa na nani yote. Kwa mfano kuna hii biashara ambayo tumekuja kuizungumza hapa ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Sababu za msingi.
Usipokuwa makini unaweza kuja kuitoa pasipoti watu wakaishia katika biashara hiyo. Tunayo makundi mengine ya kigaidi, tunayo uuzwaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kama serikali sasa, kwa sababu kuna vile vile kuna swala zima la usalama sasa wa nchi, kwamba pasipoti pamoja na kwamba hii ni hati ya kusafiria, lakini vile vile inatakiwa kuwepo salama, na anayepewa pasipoti basi tuhakikishe kwamba ni mtu ambaye ni salama, ambaye hata kuja kuleta madhara katika swala zima la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Pasipoti ikitolewa kiholela kwa mtu ambaye bado madhara yake ni makubwa zaidi, inaweza kujikuta imeangukia katika mikononi mwa watu ambao si waaminifu, wakaitumia vingine, ubebaji wa madawa ya kulevya, ujambazi ule wa kuweza kuvuka mipaka, lakini masuala mzima ya magaidi na usafirishaji wa haramu wa biashara. Kwa hiyo lazima tujue sababu kwamba wewe basi kama ni mwanafunzi tujue ni mwanafunzi kweli, una udahili unakwenda. Kama unakwenda hija tujue kama kweli ni hujaji, na lengo la pasipoti ni kwa ajili ya kwenda kuhiji na kuweza kurudi hapa. Kama ni biashara tujue kama ni mfanyabiashara unatambulika, Kila kitu na nini. Kwa hiyo hivyo ndio serikali inavyoweza kufanya kazi.
Miongoni mwa nyaraka za lazima ili nipate passport ni pamoja na kitambulisho cha taifa kwa sasa.
Ndio, ndio.
Ndio. Bila kitambulisho cha taifa sina sifa.
Sina isipokuwa kwa ziko sema ziko yako mazingira ambapo labda tunaweza labda kama kuna mtu ambaye labda kama ni mgonjwa na hana kitambulisho cha taifa lakini imethibitika na yote, basi katika jicho lile la kibinadamu mara nyingi tunakuwa tunawawezesha waweze kusafiri, lakini wakati huo huo kwa kumtaka, na kama atakuwa tuna namba tu ile ya kitambulisho, basi tunawawezesha Watanzania kuweza kusafiri nje nchi, lakini ni sharti la lazima uwe na kitambulisho cha taifa.
Asante Ali Mtanda kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet na ufafanuzi huo, nikushukuru sana. Naam, tumekuwa naye Ali Mtanda, huyu ni msemaji wa idara ya uhamiaji hapa makao makuu ya Dar es Salaam, akizungumza nasi hapa kuhusiana na utaratibu unaopaswa kuzingatiwa ili mtu aweze kutoka nje na hata kuingia.
Asante sana.
Nikushukuru sana.